Okay, EVELYN WANJIRU karibu sana.
Asante sana.
Tuzungumzie usiku mtoko wa Pasaka.
Nafurahi sana kwanza kuwa Tanzania mara I think ya tatu ama ya nne. Nasikia heshima sana kubwa sana. Nataka kumshukuru mama Christina Shusho kwa kutualika kutoka Kenya. Kwa majina ni EVELYN WANJIRU na najua Mungu anataka kujitukuza kwa njia kubwa sana siku ya leo, mtoko wa Pasaka hapa Tanzania, Dar es Salaam, na nataka kubarikiwa pia na waimbaji wa nchi hii na Watanzania wote.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Tutegemee kuna performance yako au leo umekuja tu kuangalia performance za wasanii wa Tanzania?
Utamwambia nini ukimwona? Tutaimba hiyo pamoja na dadangu Bella, na pia najiandaa kuhudumu through uimbaji na Neema Gospel Choir leo.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa nguvu ya uwepo wa matamasha kama haya pia sijajua nchini Kenya kuna nguvu gani, labda utudokezee kidogo wa Tanzania na sisi tupate kujua kwenye masuala ya uimbaji na muziki wa gospel.
Tamasha hii ni kubwa sana na Kenya imepokelewa kwa ukubwa sana kwa sababu pia sisi tumeitangaza sana kule. Mama amefanya kazi nzuri sana, Mama Christina amefanya kazi nzuri sana na Wakenya wengi wanatazama kwa sababu Tanzania na Kenya ni kama ndugu na dada, ni mapacha hawa. Sawa, kila mara tunaona Watanzania pia wanakuja sana Kenya kwa kufanya huduma, na kwa hivyo kuna matarajio mengi sana siku ya leo, sababu ni tuko katika msimu wa Pasaka, na Pasaka ni kitu it's not being celebrated only in Tanzania, ni dunia nzima.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa sababu unaimba gospel pia, tunatamani kujua kwenye tasnia ya gospel ilivyo, kwa sababu Bongo Flava utasikia kuna time wanasema tunatamani labda international collaboration au muziki mingine. Kwenye gospel pia mnazo hizo, kwa sababu na msanii kutoka Kenya akapata international collaboration kwenye muziki wa gospel.
Ndio, international collaboration imekuja kwa sababu Bella na Evelyn wote ni international.
Yeah, ndio.
Ama vipi? Si ukitoka nje ya nchi unakuwa international.
Sahihi.
And so kuna international collaborations zimefanyika nyingi sana, na pia Watanzania wanafanya vizuri sana pale nje, wamekaza mkanda kabisa, wanasafiri sana. Unaona Rwanda, unaona Uganda, unaona South Africa. Inamaanisha kwamba wanafanya kazi ya bidii sana. Collaborations zinafanyika nyingi sana. Tunaamini Mungu anazidi kutupandisha juu kila every time, every season, yeah.
Sawa. Mara baada ya kuachia wimbo wa Mungu ni Mmoja, kuna Bella Kombo alikuwa amekuandikia waraka kwamba umempa ushirikiano ambao hajawahi kupata kwa waimbaji wa hapa kwetu Tanzania. Mara baada ya kupokea ule ujumbe kwa wewe ulijisikiaje? Lakini pia zungumza kwa niaba ya waimbaji wengine, ushirikiano baina ya mwimbaji mmoja na mwimbaji mwingine pia.
Kwangu kabisa ni heshima kubwa sana kwanza kwa kukubali kuweza kufanya collaboration pamoja. Sio wengi ambao wanaitikia kufanya collaboration sababu ya kitu ambayo inaitwa spirits. Unaweza kuwa na roho ambayo ni tofauti na yangu, kwa hivyo lazima you agree. Biblia inasema when two or three agree to do something, Mungu naye anakuwa pale. Na kwa hivyo vile tuliamua kuweza kushikana pamoja kuweza kufanya hii collab, najua na naamini ya kwamba Mungu aliweza kujitukuza kwa njia kubwa sana, na imebariki sana not only Tanzania but I'm telling you the entire world, Nigeria, Ghana, mziki hii, wimbo huu specifically unafanya vizuri sana kule nje.